Ambayo itawasaidia katika kupambana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa.
Niwashukuru sana RBA kwa elimu ambayo mnaendelea kuitoa. Elimu siku zote huwa haina mwisho. Kuna baadhi ya mambo hata mimi mwenyewe naanza kujiona kuna wakati nilikuwa ninapelea mahali fulani. Na ukifuatilia sana, ukifanya uchunguzi humu katika gari hii, sidhani kama kuna mtu unaweza ukaenda nyumbani kwake ukakosa dawa. Zinakuwepo.
Hii elimu nimejifunza, nimeona kwamba inaweza ikatusaidia kwa upande mwingine. Kwa mfano mimi naweza nikajisikia kama naumwa, nikafika duka la madawa, nikaongea tu bwana, naomba dawa malaria, nikapewa bila kupimwa. Kwa hiyo hapo itanipelekea mimi nisijue kwamba ninaumwa nini.
Kwa sasa hivi nimeona wataalamu wanatuambia kutumia dawa ovyo bila kupima ni mojawapo ya kusababisha vimelea ambavyo vinakuja kudumu, inakuwa kama ugonjwa sugu. Kwa hiyo wataalamu kama wataendelea kutupa elimu, najua watakuwa wametuelimisha vizuri zaidi na watakuwa wametusaidia vizuri zaidi.
Hata hivyo, uwepo wa changamoto zinazochangia usugu wa dawa kwa binadamu zinatokana na kutumia dawa bila kupima na kupata ushauri wa kitabibu. Kutokamilisha.